السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، نعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، amepokea al-Imamu Ahmad rahimahullahu ta'ala akasema: hadathana Abdul Razzaq qala akhbarana Ma'mar an Asim ibn Abi Najud an Abi Wa'il Shaqiq ibn Salama عن معاذ بن جبل رضي الله تعالى عنه قال: كنت مع النبي صلى الله عليه وسلم في سفر، فأصبحت يوما قريبا منه ونحن نسير، فقلت: يا نبي الله، أخبرني بعمل، أخبرني بعمل، أخبرني بعمل يدخلني الجنة ويباعدني عن النار. فقال صلى الله عليه وسلم: لقد سألت عن عظيم، وإنه ليسير على من يسره الله عليه. تعبد الله ولا تشرك به شيئا، وتقيم الصلاة، وتؤتي الزكاة، وتصوم رمضان، وتحج البيت. ثم قال: ألا أدلك على أبواب الخير؟ الصوم جنة، والصدقة تطفئ الخطيئة كما يطفئ الماء النار، وصلاة الرجل في جوف الليل. ثم قال: ألا أخبرك برأس الأمر وعموده وذروة سنامه؟ قلت: بلى يا رسول الله. قال: رأس الأمر الإسلام، وعموده الصلاة، وذروة سنامه الجهاد. ثم قال: ألا أخبرك بملاك ذلك كله؟ قلت: بلى يا رسول الله. فأخذ بلسانه وقال: كف عليك هذا. فقلت: يا نبي الله، وإنا لمؤاخذون بما نتكلم به. قال: ثكلتك أمك يا معاذ، وهل يكب الناس في النار على وجوههم أو قال على مناخرهم إلا حصائد ألسنتهم. Mbali ya kwamba hadithi hii ameipokea al-Imam Ahmad, kadhalika amepokea al-Imam Tirmidhi na akasema hadithu hasanun sahih, na amepokea al-Imam Ibn Majah, na amepokea al-Imam Ibn Hibban, na amepokea al-Imam al-Hakim, na ameisahihisha na ameafikiwa katika hilo na al-Imam al-Dhahabi, na ameisahihisha al-Allama al-Albani rahmatullahi alayhim. Ayuha an-nas ibadallah, hadithi hii ndani yake kuna mafunzo adhim, na huenda hadithi hii isimalizike katika khutba moja wala khutba mbili, na hili ataliangalia imamu wetu Imam Ali ya kwamba liendelee hili Mpaka zimalizike fawaid za hii hadith, wa illa fala. Ayuha nas ibadallah, anasimulia katika hii hadith Muadh ibn Jabal, anasema kuntu ma'a an-nabii sallallahu alayhi wasallama fi safarin fa asbahtu yawman qariban minhu, nilikuwa pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallama safarini, siku hiyo nikawa karibu naye. Wa nahnu nasiru, ilhali tunatembea. Akamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, akhbirni bi'amalin yudkhilni aljanna wa yubaiduni 'anil nar, ewe Mtume wa Allah, nijulishe juu ya amali gani ambayo nikiifanya itakuwa ni sababu ya mimi kuingia peponi na itaniweka mbali na moto. Yudkhiluni aljanna, itaniingiza peponi, wa yubaiduni 'anil nar, na itaniweka mbali na moto. Hivi ndivyo walivyokuwa masahaba, himma yao ni alfawz walfalah. Akasema Rasul alayhi salatu wassalam, laqad sa'alta an adhim, kwa hakika umeuliza jambo kubwa. Sa'alta an adhim, umeliulizia jambo kubwa. Wa sadaqa alayhi salatu wassalam, na amesema kweli Mtume alayhi salatu wassalam, kwa sababu hakuna jambo kubwa isipokuwa lile ambalo litakuepusha wewe na moto wa Jahannam na litakuwa sababu ya wewe kuingia peponi. Kwani haya ndiyo maisha ya uhakika. Maisha ya uhakika ni unusurike na moto. Maisha ya uhakika ni ufaulu upate pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ameulizia Muadh jambo adhim kama alivyosema Rasul alayhi salatu wassalam. Wa illa anasema Allah subhanahu, faman zuhziha 'anil nar wa udkhila al-jannata faqad faz wa mal hayatu ad-dunya illa mata'ul ghurur. Basi yeyote yule ambaye atakingwa na kuwekwa mbali na moto na akaingizwa peponi, huyo ndiye ambaye amefuzu, huyo ndiye ambaye amenadi saada, huyo ndiye ambaye amepata falah. Laqad sa'alta an adhim, umeulizia jambo kubwa, umeulizia alfalah, umeulizia lile ambalo ukishikamana nalo litakuepusha na moto, litakuingiza peponi. Hilo ni jambo adhim na ndilo ambalo wote wanalitafuta. Wa innahu la yasir, wa innahu la yasir, na hakika hilo ni jepesi. Rasuli amesema jepesi alayhi salatu wassalam, kwa sababu dini ya Kiislamu mabaniyun ala taysir, dini ya Kiislamu imejengwa katika msingi wa wepesi. Haya ndiyo anayosema Allah kwenye Qur'an, haya ndiyo anayosema Rasul katika Sunna. Anasema Allah subhana, ma yuridu Allah liyaj'ala alaykum min haraj, hataki Allah, Allah hataki akupeni dhiki katika hii dini. Anasema Allah subhana, yuridu Allah bikumul yusra wala yuridu bikumul usra, anataka Allah, anataka Allah kwenu nyinyi mupate wepesi, hataki Allah mpatwe na mazito. Wa innahu la yasir, na hakika hilo ni jepesi, na hakika hilo ni jepesi. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam pale alipomtuma Muadh ibn Jabal na Aba Musa al-Ash'ari kuelekea Yaman, aliwaambia yassira yassira wala tu'assira wabashira wala tunaffira watatawaa wala tahtalifa. Yassira wala tu'assira, nendeni Yaman. Aba Musa na Muadh, Wafanyieni watu wepesi, wala tuassira, wala msiwafanyie watu uzito. Si silka ya dini hii uzito. Dini hii ni nyepesi katika sharia zake, ni nyepesi katika takalifu zake, na unapokuja uzito kwa wepesi wa dini, basi uzito unatoweka. Na ndio maana wakasema ahlul ilm, almashaqqatu tajlibu at-taysir, uzito huleta wepesi. Kusali kwa kusimama ni nguzo. Asiyeweza kusali kwa kusimama kwa maradhi aliyokuwa nayo haambiwi lazima asali hivyo hivyo, anaambiwa sali kwa kukaa. Hawezi kusali kwa kukaa, anaambiwa sali ukiwa umelalia ubavu. Wa hakadha, mashaka yanapokuja huleta wepesi katika hii dini, kwa kuwa Allah ameikatalia uzito dini hii, ad-dinu al-islami, dini ya Kiislamu ambayo alikuja sahaba Uthman ibn Abi al-As, kama alivyotaja hadith al-Allama Muqbil ibn Hadi al-Wadi'i fi sahih al-Musnad mimma laysa fi sahihain, kutoka kwa Uthman ibn Abi al-As aliyekuja kwa Rasul alayhi salatu wassalam, akamwambia ya Rasul Allah ij'alni imama qaumi, akamwambia anta imamuhum waqtadi bi adhafihim wa innahu la yasir, na hakika hilo ni jepesi. Uthman ibn Abi al-As anamwambia Rasul alayhi salatu wassalam, ewe mtume wa Allah, nijalie mimi niwe ni imamu wa watu wa kwetu, niteue. Akasema Rasul alayhi salatu wassalam, anta imamuhum waqtadi bi adhafihim wattakhidh laka muadhdhina la ya'khudh ala adhanihi ajra, nenda ukawe ni imamu wao, wewe ni imamu wao. Waqtadi bi adhafihim, chunga hali za wadhaifu wao, hali za wanyonge wao, kwa kuwa ni dini nyepesi. Ukichunga katika kuwasalisha hali ya wenye nguvu, utawadhuru wanyonge, utawadhuru walio madhaifu. Chunga hali ya madhaifu wao. Ukichunga hali ya madhaifu wao, hutawadhuru wenye nguvu. Waqtadi bi adhafihim wa innahu la yasir, na hakika hilo ni jepesi, ala man yassarahu Allahu alayhi. Walhamdulillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdullah wa alihi wa sahbihi wa man walahu wa ba'd. Rasul alayhi salatu wassalam baada ya kumpongeza Muadh radhiyallahu anhu ya kwamba ameuliza suala adhim la kunusurika kutokamana na moto na kupata fauzi na falah kwa kupata pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, kisha akamwambia hilo jambo wala halina uzito, innahu la yasir, ni jepesi, na kama ulivyo au kama ilivyo dini yetu ya Kiislamu. Anasema bu'ithu bil hanifiyati samha, kwa ni jepesi hilo kwa kuwa hii dini ni dini ya wepesi, lakini ni nyepesi au ni jepesi hilo kwa yule ambaye amefanyiwa wepesi na Allah, kwa maana si jepesi kwa kila mmoja wetu. Wa innahu la yasir ala man yassarahu Allahu alayhi, ni jepesi kwa aliyewepesishiwa na Allah subhanahu. Ayuha nas ibadallah, taysiru Allah umur alkhair lil'abd yakunu dhalik bima yabdhuluhu al'abd, kuwepesisha Allah mambo ya kheri yafanywe na mja, akamwepesishia mambo ya kheri mja wake fulani, hilo haliji hivi hivi, hilo huja kwa yule mja mwenyewe, yale Yatapelekea Allah amfanyie wepesi katika mambo ya kheri. Si kila mmoja wetu. Na ndio maana akasema ala man yassarahu Allahu alayhi. Kwa maana idha alima Allah, akijua Allah sidqa al-abd, ukweli wa mja wake, ukweli wa mja wake, ukweli wa nia ya mja wake, basi mja atapewa kwa kadri ya nia yake aliyokuwa nayo. Zingatia hilo kwa hadith aliyoitaja al-Imam al-Bukhari na al-Imam Muslim katika sahihi zao mbili, na al-Imam Tirmidhi wal-Imam Ibn Majah katika sunani zao. Pia ameitaja Ahmad kutoka kwa Ali bin Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, i'malu fakullu muyassarun lima khuliqa lahu, fa amma man kana min ahli as-sa'ada fayuyassaru li'amali ahli as-sa'ada, wa amma man kana min ahli ash-shaqa fayuyassaru li'amali ahli ash-shaqawa. Thumma tala qawlahu fa amma man a'ta wattaqa wa saddaqa bil husna fasanuyassiruhu lil-yusra, wa amma man bakhila wastaghna wa kadhaba bil husna fasanuyassiruhu lil-usra. Wepesi wa mambo ya kheri wa utengeza mwenyewe. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hii hadithi, baada ya kusema kuambia masahaba wakiwa makaburini kwamba kila mmoja ameshaandikiwa makazi yake peponi au makazi yake motoni. Ma minkum min ahadin illa waqad kutiba maq'aduhu min aljanna au maq'aduhu min an-nar. Wakasema ya Rasul Allah, afala nattakil fafima al-amal? Akamwambia i'malu, hakuna mmoja miongoni mwenu ila tayari ameshaandikiwa makazi yake peponi au makazi yake motoni. Wakasema masahaba, ya Rasulullah, sasa tufanya amali za nini? Kwa maana kila mmoja asubirie maandiko yake, wa peponi ataingizwa peponi, wa motoni ataingia motoni. Akasema i'malu, i'malu, nyinyi fanyeni, fanyeni amali njema. Fakullu muyassarun lima khuliqa lah, kila mmoja atafanyiwa wepesi kwa lilo aliloandikiwa. Atakayekuwa katika watu waovu atafanyiwa wepesi wa matendo ya watu waovu. Atakayekuwa ni katika watu wa saada, watu wa ufaulu, fayuyassaru liamali ahli saada, atafanyiwa wepesi wa amali za watu wa saada, watu wa pepo. Kisha akasema maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, fa amma man a'ta wattaqa, bas ama yule ambaye atatoa katika vile alivyowajibishiwa na Allah atoe, akatoa zaka, akatoa nafaka, akatoa katika kafarat, akatoa katika yale ambayo ni wajibu yeye ayatoe, nafaka kwa familia zake, akatoa sadaka, akaswali, akafanya mema huyu, na akamcha Allah subhanahu wa ta'ala. Wasaddaqa bilhusna, na akasadikisha la ilaha illa Allah, na yaliyo katika kalima hii miongoni mwa mambo ya kiimani na aqida. Fasanuyassiruhu lilyusra, huyu tutamfanyia wepesi. Nusahilu alayhi amra, tutamsahalishia mambo yake. Wanaj'aluhu muyassaran lahu kulla khair, tutamwepesishia huyu kila jambo la khairi. Muyassaran lahu tarka Shar, tutamwepesishia huyu aachane na kila shari. Kawepesishiwa na Allah baada ya kuyafanya mambo. A'ta wattaqa wasaddaqa bilhusna. Wa amma man bakhila wastaghna, na ama yule ambaye bakhila, ataifanyia ubakhili mali yake, asitoe katika utoaji wa lazima kama vile zaka, au utoaji wa hiari kama vile sadaqa, akaifanyia ubakhili mali yake. Wastaghna, na akaonesha hali ya kujitosheleza, kwa maana ya kwamba hamuhitajii Mola wake, hana mpango na thawabu zake. Wakadhaba bilhusna, akaikadhibisha husna, akaikadhibisha la ilaha illa Allah na yaliyokuja kwenye kalima hii katika mambo ya dini. Fasanuyassiruhu lilusra, tutamwepesishia sisi kunako hali ngumu, walkhisali dhamima, na matendo mabaya tutamwepesishia hayo. Awe mwepesi katika kuiendea ya shari, awe mzito katika kuiendea ya kheri. Kwa hiyo anayetaka awepesishiwe na Allah subhana, kama alivyosema Rasul katika hadithi ya Muadh, wa innahu la yasir, wa innahu la yasir ala man yassarahu Allah alayhi. Nani ambaye Allah atamwepesishia? Ni yule ambaye amefanya asbab za kupata taisir, wepesi wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ila si kila mmoja wetu. Wangapi husikia adhana? Wangapi husikia sauti ya muadhin akirudia yaqul wa yuraddid hayya ala salah, hayya ala alfalah, na yeye ni abdan muslima, mja muislam, bali huenda amekaa jirani na msikiti na wala hatingishiki, la yuharriku sakina, hatoki kana kwamba yeye Yahudi au Nasrani, adhana haimuhusu. Wangapi hakuwepesishiwa na Allah subhanahu wa ta'ala? Wangapi ambao yamurru alayhi laylun wa nahar wa laylun wa nahar wa huwa la yaftah min almushaf? Wangapi apitiwa na usiku ajiliwa na mchana, apitiwa na usiku ajiliwa na mchana, hafungui Qur'an. Wangapi hakuwepesishiwa na Allah subhanahu wa ta'ala? Kullu muyassarun lima khuliqa lah, innahu la yasir ala man yassarahu Allah alayhi. Wataka taisiri ya Allah, wataka Allah akuwepesishie amali za kheri, basi kuwepesishiwa amali za kheri kuna asbab, lazimiana na sababu zake. As'alu Allah al-azim rabb al-arsh al-azim an yahfadhana wa iyyakum wa yuthabbitana ala al-islam was-sunnah, innahu waliyu dhalika wal qadiru alayhi, walhamdulillah.